Habari njema, habari njema kwa wazazi wote na walezi. Mkuu wa shule ya sekondari ya Royal Family iliyoko mtaa wa Magogo mjini Geita anawatangazia watu wote kuwa shule ina nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu kwenye shule mpya na ya kisasa yenye mazingira mazuri tulivu ya kupata elimu.
Shule hii ni ya wasichana na wavulana, inapokea aina mbalimbali za watoto wakiwemo na walemavu, haibagui dini wala tabaka lolote. Kuna nafasi pia za kuhamia. Tuna walimu bora, mazingira au miundombinu kwa ujumla, maabara za kutosha, mabweni ya kisasa na mazingira yote kwa ujumla yanayomwezesha mwanafunzi kupata elimu bora.
Shule imesajiliwa kwa namba S5616. Mitihani ya kujiunga na Royal Family Secondary School inafanyika kila siku Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni shuleni Royal Family Secondary School. Kwa elimu na malezi bora, Royal Family Secondary School ndiyo suluhisho lako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0758007997 na 0784820099. Nyote mnakaribishwa. Royal Family Secondary School, be a role model.
Kila timu inapoingia kwenye mashindano inakuwa ina malengo, na mimi naamini hakuna timu ambayo inaenda kwenye mashindano ili ifungwe. Geita Gold iliingia kwenye mashindano kwa lengo la kushindana, sio kwenda kushiriki. Kwa hivyo kuelekea mchezo wa Jumapili tunatarajia kupata ushindi. Kadiri unavyopata ushindi ndivyo ambavyo unajitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki kwenye ligi kuu. Ligi ina ushindani sana mwaka huu. Tumeona timu kubwa zikipoteza point kwenye michezo ambayo tulitegemea zingeshinda, lakini zinaendelea kupoteza lakini au zinapata draw. Kwa na sisi mategemeo yetu kama watu wa Geita, kama washabiki, kama watu tunaopenda michezo Geita ni kuiona Geita Gold ikishinda Jumapili na michezo mingine yote itakayofuata baadaye.
Sisi tunasapoti wachezaji, tunasapoti timu yetu ipate matokeo mazuri na tuendelee kuwemo ligi kuu miaka na miaka. Sio tuingie mguu mmoja na kutoka kama jirani zetu pale Misungwi waliingia wakabipu, walivyoonja wakaona chumvi nyingi ikabidi washuke chini. Tumezoea vyakula vya bila chumvi. Sisi hatujabipu, tumepiga. Tumepiga. Hata waambie vijana wa Simon Sirro hawatoki Nyankumbu.
Sisi kawaida yetu tunatarajia matokeo mazuri sana na kuweza kuwini hiyo game, kwa sababu sisi hakuna mtu ambaye hajawahi kutoboa kwenye uwanja wetu wa Nyankumbu Stadium. Hakuna mtu ambaye alishawahi kutoboa kwetu sisi. Aidha achukue pointi moja au sisi tushinde. Hakuna kitu kingine kinachotokea. Kwa hiyo hata hao wanaokuja mimi natabiri ni goli 3-0. Wanapigwa, wanatembea. Hiyo show imekubalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea, na sisi Geita kama Geita Gold tuko nayo toka old, yani kitambo sana tuko nayo, tumepanda nayo, tumecheza nayo, tufanyeje? Sisi ni mafansi wakubwa sana hapa.
Lakini wale ni wapiga kwata, muogope.
Acha wapige kwata, sisi tunaitwa Geita Bantu.
Nauliza kuna mgambo hapa?
Unajua Geita Bantu ni sehemu watu ambao wanazikwa.
Wote wanajeshi. Nauliza kuna mgambo hapa? Wote wanajeshi.
Wote wanajeshi.
Sisi wote ni wanajeshi.
Sisi ni Geita Bantu, wale ni wapiga kwata. Ukipata tafsiri ya maana ya Geita Bantu, wale wapiga kwata hawawezi kumove. Sisi tunawa cancel tu dakika zero, tunamaliza show. Inakuwa kimya, ni chapu kidogo. Kwa hiyo sisi hatuna kulemba. Kwenye game yetu Nyankumbu Stadium hakuna mtu ambaye ashawahi kutoboa kwetu sisi. Aidha achukue pointi moja au sisi mtomboe.
Kusema ukweli, mimi huwaga ninaendaga na imani, kwa sababu mimi naweza hata nikatabiri mechi hata ya Jumapili na kweli ikatokea. Hata suluhu ya Musoma nilitabiri ushindi wa pale. E bwana, mechi inayokuja Polisi, mimi nawaambia watoto wa Makonda wakae wakielewa, wasije tu na bunduki, ila pale sisi wanapigwa 2-0. 2-0 Polisi tunawakalisha. Tawile wanakalia 2-0 nyumbani hapo. Kwa sababu nimeshaona, imani yangu imeshaniruhusu, nimeshatabiri mechi nyingi na kweli nikaona ushindi na ubingwa ukawepo, suluhu tulizofanya, umeona. Lakini na hii wanayokuja Polisi, kwa sababu tumesuluhu mechi ya kwanza ya Dodoma ugenini, tumesuluhu mechi ya pili Musoma ugenini, hii wanakuja nyumbani ndio tunataka turudishe sumu zetu zote kwa hawa Polisi. Yani sumu zote Polisi tunawakanyaga goli 2-0. Tawile.
Hawa polisi ni watu wadogo sana. Kwanza ni vijana wetu wanatoka mtaani kwetu, tunawapeleka katika masomo, hatimaye wanakuwa mapolisi kwa ajili wale ni kwa ajili ya kutulinda tu sisi, sio kwa ajili ya mpira blaza. Sisi hapa tunatambulika kama mpira garasha, mpira karasha, mpira dhahabu. Na tunawakaribisha kwa mbwembwe, waje waone gold, yani dhahabu hapa inafanya nini. Sababu hapa bwana sisi hatuna kulemba.
Ndio maana kila mchezaji tunayomtaka kwa pesa yoyote tunamchukua. Kama ulivyoona tumewanyang'anya wachezaji wao, wakina Kevin yu ndani tunao hapa, wanakula mshahara mzuri tu na wala hawana wasiwasi na wanafanya vizuri tu.
Jumapili hatutarajii kuona machozi na lawama lawama.
Sisi hatujawahi kutoa lawama wala hatujawahi kulia hapa. Nafikiri mtangazaji kama ni mwenyeji hapa kwenye uwanja wa Nyankumbu Stadium, nafikiri unaujua vizuri. Pale akiingia mtu hatoki. Akijitahidi sana katoa draw.
Bila.
Yani ni pointi moja tu, na hapo amejitahidi na tumemwachia. Ila sasa timu hii huyu sisi hatumwachii.
Sisi kama kawaida hatujawahi kukosa mechi yoyote. Hiyo FA ligi daraja la pili si tupo, iwe mchana iwe jioni si tupo, yani hatuwezi kukosa. Sisi timu tunaipenda na tunahamasika sisi wenyewe, hatuhamasishwi na mtu yoyote. Tunapenda sports yani. Tunapenda kuwa pamoja, au mnasemaje wanangu? Tawile.
Naitwa Daniel Ruben Lianga, kapteni wa Geita Gold FC. Nadhani maandalizi ya mchezo wetu wa Polisi Tanzania tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa kuchukua point 3. Tunawaomba wana Geita wote wajitokeze kwa wingi kuishabikia timu yao. Naamini kwa muunganiko ambao tutaufanya tukiwa wote kama timu pamoja na fans ambao tunawahitaji sana katika mechi ya Polisi kufuatia na mechi nyingine ambazo zinafuata, lakini kwa mechi ambayo inakuja mbele yetu Jumapili tunaomba wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti ili tuweze kuondoka na pointi 3. Geita ipo tayari na Polisi watakiwa wajiandae, wasije wakatuchukulia kama tupo kinyonge. Tumejiandaa kuchukua pointi 3 na shabiki anayekuja uwanjani basi aje ajue ataondoka na furaha. Tunawaomba Jumapili usikose mechi, chukua tiketi yako mapema. Geita nguvu moja.